Wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala na irada yake kuwaumba wanadamu kuwa tofauti, kuanzia sura, rangi, lugha, tabia, mila, desturi. Lakini ukiangalia wote baba ni huyu Adam alayhi salam, baba yetu ni huyu mmoja. Hii inaonyesha Allah subhanahu wa ta'ala kufika mahali kwa ulimwengu wa leo watu bilioni 7 mpaka bilioni 8 tutoka na mtu mmoja, na tukawa tuko katika mataifa mbalimbali mpaka wenyewe twajihisi huyu ni wa mbali, kumbe sote ni wana wa Adamu. Ni hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala kuleta kwamba ni sehemu ya mtihani wa mwanadamu kujua namna kuishi na ndugu yake. Ndugu Waislamu, kuweza kuishi vizuri baina ya watu wakiwa wana tabia mbalimbali tofauti, mila na desturi mbalimbali, ni sehemu ya sheria ya dini, kwamba wewe uweze kutaamal na mazingira ya watu unaoishi nao kuanzia hapo ulipo au popote utakapokwenda, basi ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya sheria ya dini. Kuanzia wale unaoishi nao umewekewa adabu za kuishi nao mpaka ukiwa mgeni utakapofika kwenye nyumba ya watu au mji wa watu, namna gani uishi. Pia Uislamu umekupa miongozo. Allah subhanahu wa ta'ala, miongozo ya jumla imekuja mingi tu. Waqulu linnasi husna, sema na watu vizuri. Hii ni kwa watu wote, iwe ni Muislamu mwenzako, si Muislamu mwenzako, iwe ni ndugu yako, iwe si ndugu yako, lazima muamala baina yako wewe na yeye lazima uwe mzuri. Ni sehemu ya jukumu, ni sheria ya dini. Huwezi kuwa wewe ni mtu mwema kuwa ikiwa wewe una lugha mbaya, una lugha chafu. Bali kimatendo Allah subhanahu wa ta'ala kaleta vile vile, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa billati hiya ahsan, wema na uovu haviwi sawa, ondoa uovu kwa kufanya jema. Mtu kwa kufanyia ubaya, wewe rudisha jema, utaondoa ile baya. Huu ndio muamala ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametaka tufanye baina yetu. Lakini vile vile sheria za dini zimekuja kumuongoza huyu mwanadamu kuishi na watu kwa jumla, lakini kawekea baadhi ya mafungu ya watu, yani kama hukumu khas, yani special guidance, muongozo maalum, kuanzia watu wako wa karibu. Mtu wako wa karibu muamala wake unavyotakiwa kufanywa, mpaka imefika mahali ukikata udugu naye Mungu naye akukata. Lakini ukawekewa pia muamala special jirani, ujirani ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutolea maelezo kiasi gani alisisitizwa kukaa vizuri na jirani, mpaka akafikiri kwamba huenda akamrithi, kwa maana alitakiwa kuishi na jirani kama nani? Kama ndugu. Lakini vile vile wale wa karibu wengine ambao kwamba ni ndugu zako, baba mmoja, mama mmoja, mke, lakini wote hawa kuanzia hawa special mpaka wale watu wa nyuma wanakuja kuongozwa kinara wao wazazi wako. Unaongozwa na wazazi. Katika ikiwa unafika mahali wasifiwa sifa nyingi nzuri za kuishi na watu, mashaallah tabia yake njema, mashaallah mkarimu, mashaallah haachi jambo la watu, lakini wewe na wazazi wako hukuweza kuwapa ile haki zao, wewe umefeli. Ndugu Waislamu, ni sehemu ya tabia ya mwanadamu kuwa na fikra na mitazamo tofauti. Eneo la leo la khutba linalozungumzia ambapo ni ya leo inazungumzia vipi utataamal na wazazi wako. Bila shaka twajua sisi kama watoto tuko katika hali ya udhaifu tunapokuwa watoto. Tunapokuja kuwa wakubwa tunaingia katika marhala tunaweza tukasema ya nguvu, na kijumla unaweza kusema kama kukamilika kuwa ni mtu. Wakati yule ambaye kwamba yeye amekuvuta kuwa mkubwa, yeye anaanza down, anaingia kwenye udhaifu na kuingia kwenye utegemezi ambao kwamba na wewe ulikuwa nao, anaingia wakati fulani mpaka kwenye udhaifu wa kila kitu, kuanzia kiwiliwili mpaka nini, kiakili.
Kwa hiyo alikuvuta ulipokuwa wewe dhaifu, sasa ile dauri yako, zamu yako kumvuta pale atakapokuwa yeye sasa ni nani ndo dhaifu, wewe una nguvu. Ndugu Waislamu, ni sehemu ya changamoto tuliyokuwa nayo ambayo kwamba tunaweza tukasema inatu affect au inatuathiri katika maisha yetu, namna gani tutataamal na wazazi wetu ambao kwamba wakati fulani tunatofautiana. Bila shaka ndugu Waislamu, muamala wa mtoto kwa babake kwenye Uislamu ni muamala ulioitwa kisheria, lakini wakati huo huo nao Uislamu umemlindia haki yake mtoto, na huku umembakishia wajibu wake juu ya mashingo yake kumtekelezea mzazi wake. Ndugu Waislamu, tulipofika wakati mahali wazee tunawaona wanaombaomba, wanafika katika hali ngumu ya kimaisha, ujue nyuma yake pana tatizo katika kuangaliwa na wale waliokuwa wajibu kuwaangalia. Na ndio maana tunaombaomba wazee wengi, kwa sababu tuna watu ambao kwamba hawawaangalii wazee wao. Ikifika mtu kwamba anaweza kumwangalia mkewe na mwanawe, basi hakuna nafasi ya kuwa ashinde kumwangalia baba yake na mama yake. Ndugu Waislamu, katika vitu ambavyo kwamba vitatusaidia ya kuwa tujijue na tujitambue na kuweza kutekeleza hii masulia, hawa masulia au majukumu haya, ni ili kuleta katika akili yetu kwamba huu ni wajibu shar'i, ni wajibu wa kisheria, si swala la utashi, si swala kwa sababu ni mzazi tu wampenda. Iwe wapenda humpendi, wewe ni lazima utekeleze. Ndugu Waislamu, tunazungumza hivi kwa nini? Ni sehemu ya tabia kimaumbile. Mzazi atakapokuwa amekuonyesha yeye mapenzi, kumuonyesha yeye mapenzi vile vile utamuonyesha. Lakini yatokea mzazi akawa ni mzazi, baadaye mkatofautiana, mkatengana, na huenda ikawa kweli pengine mzazi ndo kakosea. Huenda mahali kwa kuachana pamoja na mama yako au kwa kuachana na baba yako ukawa uko upande mmoja, halje unakuwa na kimbilio lolote wewe la kuwa na usalama kwa kuwa waliachana, kwa kuwa hakukuangalia, uwe wewe huna nafasi ya kumfanyia hisani mzazi wako? La. Akishakuwa wewe ni baba yako, akishakuwa huyu ni mama yako, hata kama baadhi ya haki yeye hakuzitekeleza, wewe wajibu wako umesimama pale pale hata mwisho. Hata kama akiwa hana dini ulionayo wewe ya Muislamu, bado pana nafasi ya hisani ya ule umama wake au ule ubaba wake, na wote ni sawa katika sheria, pamoja na kwamba pana daraja mama kapewa za ziada, lakini bado wewe kwenye utekelezaji ni sawa sawa, wote ni wajibu. Ndugu Waislamu, twajua ni kiasi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza katika Qur'ani wajibu wetu kutaadab na wazazi wetu, lakini kilichokuwa kikubwa, angalia sigha, namna ya ule uwajibishaji. Ameegesha uwajibishaji wa watu kuangalia wazazi wao na kuwafanyia hisani, na ameuegemesha na sisi kumwabudu yeye. Ni kama vile unaweza kutengeneza sentensi kama ilivyokuwa tuna wajibu wa kumwabudu Mungu, tuna wajibu wa kuangalia wazee wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, kul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Sema, waambie njooni nikusomeeni ambayo kwamba amekuharamishieni juu yenu nyinyi Mola wenu mlezi. La kwanza, msimshirikishe yeye na kitu chochote, na akakuamrisheni nyinyi kufanya nini? Wema wazazi wawili. Kauli nyingine, waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Anaamrisha watu kutomshirikisha yeye. La pili ni kuwafanyia hisani wazazi. Ilitegemewa kwamba labda baada ya kutaja kukataza kumshirikisha Mungu, vije vile ambavyo kwamba tunahisi ni vikubwa zaidi, nayo ni kusimamisha swala, kutoa zaka, zije arkan. Lakini kwa Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake akaegemeza baada ya makatazo ya kutomshirikisha yeye kumletea hisani mzazi moja kwa moja. Kwa nini? Kuonyesha umuhimu wake. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Katika hadithi nyingi tumeona ni kiasi gani ridhaa yake ipo katika ridhaa ya wazee wako, na ghadhabu zake zipo katika ghadhabu za wazee wako. Ndugu Waislamu, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala alete sigha ama maelezo yani Qur'ani ambayo kwamba iko katika sigha hii kali nzito ya kuamrisha watu kuwafanyia hisani baada tu ya amri ya kumwabudu yeye na amri tu ya kukataza tusimshirikishe yeye na kitu? Kwa nini? Bila shaka ni sehemu ya changamoto kubwa katika kipindi hiki ambapo kwamba mwanadamu yuko katika harakati ya yeye naye kuanzisha himaya yake kupata utegemezi mwingine ambapo kwamba wakati fulani inawezekana alikuwa haupigii hesabu. Alihisi baba na mama ni watu wanaojitegemea, alihisi ni watu ambao kwamba hawako kwenye hesabu zangu, kuna siku watakuwa kwangu. Wewe ukifiki mahesabu yako haraka haraka ya ujana, vipi nitapata mke mzuri? Vipi baada ya kupata watoto nitasomesha, na baada ya kusomesha vipi nitapambana niweze kuwaachia kitu? Ndio husban zako. Hii ni majority ya wengi, anapambana na kile anachokiona kimetoka kutoka kwake, lakini wasahau wewe umetoka wapi. Anasahau wapi umetoka. Ukumbuke ikifika mahali kwamba kila mtu anajali kile alichokizaa tu, ukumbuke tutafika mahali tutakuwa tuna wazazi wasioangaliwa, kwa sababu kila mtu atakuwa angalia down, hakuna anayeangalia asli. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia kauli ambayo kwamba iko sarih na ukali, ama tunaweza tukasema nzito, ambayo kwamba inaashiria amri, ilzam, kulazimisha au ijab. Pale aliposema kauli maarufu, kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunajua sote, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsan. Bado daraja ni ile ile. Tunachokitaka hapa kukileta kipya ni waqadha, akaamrisha, akahukumu na akafanya kwamba ni wajibu watu kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, wasimwabudu mwingine yeyote isipokuwa yeye, na kuwafanyia wazazi ihsan. Katika kauli hii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwendelezo wake akataja eneo ambalo kwamba ndio ambalo kwamba tunaweza tukasema hapa ndio pagumu, pazito. Unapewa mwongozo wa adabu ya kuishi na wazee katika hali hii, nayo ni watakapofika uzeeni, wakiwa wako kwako, iwe ni mmojawapo au wote. Kwa nini wakatajwa wako kwako? Hali ni lazima kuangalia wazazi, iwe ni lazima wawe wanaishi na nyumbani kwako, unaishi nao nyumbani kwako. Hapa inda bimaana kwamba wakati wewe upo uko, yani wako hai, wewe ni kama wako kwako. Hata kama wewe wakaa chumba geni, mzazi akaa makorora huko, huyo anahesabiwa yuko kwako madam anaishi, wewe upo. Huyo yuko katika mikono yako, huyo yupo katika inaya yako. Kwa hiyo amri ilahi, amri ya Mwenyezi Mungu ni ile aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi fala taqul lahuma uffin, sifike mahali kwa kuanguka kwao kwa maarifa yao wakawa na kuzungumzisha kisichoeleweka. Pengine unamwambia kula hata dawa, asile dawa, baba usile maji baridi wa utaumwa, yeye ndo ataongeza barafu. Basi sifike kwa kukaidi hata kutokula dawa au kula vile ambavyo vya muathiri na vya muharibia afya yake, kumwambia basi pia haiwezekani. Wala tanharhuma, wala usiwakemee, waqul lahuma qawlan karima. Mwisho yote lazima umwambie kauli ya heshima. Ndugu Waislamu, birrul walidain, kuangalia wazazi wawili na kuwafanyia wema ni amri au ihsani ambayo kwamba imethibiti kuanzia kwetu sisi mpaka kwa umma zilizopita, kwa sababu ndio tuweza tukasema asli na nature ya nani, ya mwanadamu, kutoka kutegemea, kujitegemea, kuingia tena kutegemea. Ilivyokuwa ni hivyo tangu Adam, hali ni hiyo mpaka huyo wa mwisho kuja kuzaliwa. Itabaki siku akizaliwa ni mtegemezi, atafika mahali Yeye ni mwenye kujitegemea, lakini atabadilika kuwa ni mwenye kutegemewa, kwa sababu utaingia na wewe kwenye kutegemea. Hii ni hali ambayo kwamba ndugu Waislamu tuliomo humu ndani kote tuko katika madaraja yote matatu. Wengine humu ndani ni wadogo kiasi kwamba bado ni wategemezi. Kuna ambao kwamba wako kwenye marika ambayo kwamba wanajitegemea, na kuna ambao kwamba tayari ni wategemezi, pamoja kwamba wao ni watu wazima, hawana budi watu watoke watafute riziki. Yeye hawezi kutoka, afanye nini? Yahitaji nguvu, yeye hana nguvu. Hii ni amrun ilahi, hii ni fitra ilahia, ni maumbile ya Mungu. Hakutufanya sisi hatufi yani sote ile isipokuwa tu bado tuna nguvu, tuendelee kutafuta riziki. La, tunakwenda mahali yani tunapungua nguvu, tunashindwa kutafuta riziki mapema tu, wajibu unarudi kwa mtoto. Sasa tunatoa mfano tu, Qur'ani inaonyesha kwamba hii swala la kuangalia wazazi ni swala la amri ya Mwenyezi Mungu kwa generation zote mpaka umma zilizopita. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kuhusu Nabii Nuh pale aliposema rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walilmu'minina walmu'minat. Ewe Mwenyezi Mungu nisamehe mimi na wazazi wangu wawili na yeyote atakayeingia nyumba yangu hali ya kuwa ni mu'min, na pia wasamehe waumini wanaume na waumini wanawake. Nabii Allah Ibrahim alituonyesha katika Qur'ani kiasi namna gani ya kutaamal mpaka na baba ambaye kwamba hakukubali imani yake, ni mtu kafiri kabisa, pale alipokuwa anatumia neno ya abati, ewe baba yangu, kukubali makamu yake, pamoja na kwamba ni watu waliohtalifiana katika jambo la msingi kabisa ambalo kwamba ni la dini. Tukitofautiana kwenye dini, basi tumetofautiana kwenye jambo la msingi na hakuna compromise. Hamna maswala ya tafawudh kwamba basi na tanazal, basi wewe wacha na narudisha majeshi nyuma. Hamna, kwenye dini hakuna. Lakini angalia lugha aliyoitumia kwa babake. Lakini ukiangalia kisa Nabii Ibrahim, ana mambo mawili: muamala wake aliyomfanyia babake ya kuzungumza naye kwa wema na hisani na kuzungumza kwa lugha ya utoto kwa babake. Angalia yeye naye alivyozungumzishwa na lugha, na mtoto wake kwa lugha ya wema na hisani na heshima vile vile. Wapi? Pale ilipokuwa imekuja ile amri kwamba yeye amchinje nani? Nabii Allah Ismail, ni mtoto wake. Nini alichokipata na lugha gani imetoka kutoka kwa mtoto kwenda kwa baba? Kule anamwonea huruma, ameacha njia, sawa, anataka aingie kwenye dini ya Uislamu. Na huku tunampata mtoto tena ambaye kwamba ni Nabii Allah Ismail, anakuja kumwamrisha kuzungumza na baba ambaye kwamba anataka kumchinja, anataka amchinje afe, ikiwa ni kutekeleza amri ya nani? Ya Mungu. Si kitu kidogo, si kitu kidogo. Nabii Allah Ismail ni binadamu, mkumbuke, pamoja kwamba ni nabii lakini ni binadamu, lakini kwa sababu ni amri ni ilahi, ni amri ya Mwenyezi Mungu, lazima itii. Sasa angalia lugha aliyoitumia Nabii Allah Ismail. Alimwambia, ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ile ile kama ya abati aliyoitumia Nabii Allah Ibrahim kumwambia babake, na hapa Ismail nayo ameitumia, ewe babangu, fanya lile uliloamrishwa, utanikuta insha Allah ni katika wenye kufanya subra. Kwa hiyo haya yote ndugu Waislamu, pamoja na mauqif au tukio kuwa ni tukio gumu zito, mtoto hapotezi rushd, hapotezi dira. Hafiki mahali hata baba afanye kosa kiasi gani, wewe ukakosa dira, ukazungumza yasiyofaa kumwambia mzazi wako, hata akosee mbele ya watu wote, hata iwe mikosa ni kosa kubwa kiasi gani, bado atabaki nani? Baba yako, ni mzazi wako. Wewe amri ya kuzungumza naye kwa kauli ya heshima na kutomkemea itabaki iko pale pale. Haiwi kwamba ilikuwa halali kwa ale kumgombesha babake sababu kakosea, la, huu hamna halali hiyo. Bado uzungumze naye kwa utaratibu, kwa sababu hakuna dhulma, hakuna kukosea kama kubaki katika ushirikina. Na ambapo kwamba bado Nabii Allah Ibrahim alituonyesha namna gani amezungumza na nani? Na babake.
Ndugu Waislamu, vile vile nabia katika Qur'ani tumeonyeshwa yani sifa na manabii wengine vipi waliishi na wazazi wao, kama vile mathalan Nabii Allah Yahya pale aliposema wabarran biwalidayhi walam yakun jabbaran asiya, kwamba katika sifa yake ni kufanya wema kwa wazazi wake wawili, wala hakuwa jeuri jabari mwenye kudhulumu, wala hakuwa mwenye kufanya uasi. Vile vile Nabii Allahi Isa katika kusifu sifa zake alizokuja nazo ni kwamba alikuwa akifanya wabaran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya, kwamba alikuwa ni mwenye kufanya wema kwa mzazi wake wa kike, wala anasema kwamba Mwenyezi Mungu hakunijalia mimi ni jeuri au shaqiyan matrud min rahmatillah, au aliyepotea. Ndugu Waislamu, bila shaka tukizungumza wema kwa mtoto kwa mzazi, tunazungumza adabu ambazo kwamba zinamfanya mtoto akizifanya daiman mzazi anaona raha kumwona. Kile ambacho kwamba mzazi anakitegemea kutoka kwako ndicho anachukua pia wewe utakiwa ujipambe nacho. Mambo ni mengi mno ndugu Waislamu. Wewe kwanza kwamba yule ni baba yako, bila shaka utalazimika kufanya khidma, huduma ambazo kwamba hizi utakiwa uzitekeleze hali ya kuwa una nashat, uko active, huonyeshi kwamba umechoka, kwamba huna budi ndio wafanya, bali wafurahia umepata fursa ya kufanya jambo. Bila shaka swala la kuzungumza, Uislamu wetu tutaka kutonyanyua sauti mbele ya wazazi, wala kuto kumwangalia kwa jicho la dharau, jicho la kumdogosha. Vile vile hata ile kufanya kosa, maana kifike mahali hata kusema maneno makali, kumgombesha mtu, mwisho kabisa hata kumgombesha, usigombeshe mtu hata mtoto mbele ya mzazi wako. Vile vile ndugu Waislamu, ni kuwaonea huruma kipindi chote wanachoishi na kuwaombea dua pale wanapokuwa wamefariki, na vile vile kuhakikisha mahitaji yao ya matumizi yanatosheleza, mahitaji yao manake yanatimia, hata kama watakuwa wana kipato chao, uhakikishe madamu wewe una kipato cha ziada kuliko wao, basi wawe katika hali iliyokuwa bora kama inawezekana, madamu usivuke mpaka ukaingia katika israfu. Ndugu Waislamu, kumwangalia mzazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia ni sehemu ya jihad. Inafanana na mtu kutoka kwenda kupigana jihad, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwomba idhini atoke akapigane. Akamwambia, je, ahayun walidak, wazazi wako wako hai? Akamwambia naam. Akamwambia basi fafihima fajahid, kwa wao wale wazazi wawili fanya jihad, kakae kafanye wema, muangalie, hii inatosha, hiyo ni jihad. Ndugu Waislamu, mambo ni mengi mno ambayo kwamba yamekuja kumuongoza huyu mwanadamu kutaamal na baba yake mpaka ifike daraja kwamba uonekane kweli huyu ni babako, huyu ni mzazi wako na unamheshimu. Mpaka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika siku moja alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa ana mtu mzima hivi, akamwambia man hadha ma'ak, huyu ni nani aliyekuwa pamoja na wewe? Yule bwana akasema huyu babangu. Akampa mwongozo huu, akamwambia fala la tamshi amama wala taqudu qabla wala tad'uhu wala tad'uhu biismi, usitembee mbele yake, hakikisha ukitembea wewe na babako kaa nyuma. Ikilazimika kukaa mbele iwe ni kwa kuondoa adha, kwamba lazima ukae mbele ili umuongoze akufuate. Lakini ikiwa yuko sawa, aona kila kitu, hahitaji kuongozwa, hakikisha umtangulii babako. Hata unapokuja tumefika mahali, tumekaribishwa, usikae kabla hajakaa baba yako. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwongozo wa mwisho alimwambia yule bwana, usije ukamwita kwa jina lake, mwite babangu, ewe babangu, ewe mzazi wangu. Ndugu Waislamu, ukumbuke kwamba wewe ni hazina ya baba. Ukumbuke baba ana mategemeo zaidi ya mategemeo ya dunia. Wewe uko katika yale mafungu matatu ambayo kwamba mtu akiondoka ataendelea mtu kunufaika na aliyoyaacha hapa duniani. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu amali zake zinakatika isipokuwa kutoka katika mambo matatu.
Sadaqatun jaria, sadaqatun jaria, tunajua sote kujenga misikiti, vitu vyote vinavyowafaa watu na kitu kinachoendelea. Vile vile ilmun yuntafa'u bih, elimu ambayo kwamba watu wananufaika nayo. Kadri utakavyokuwa umeieneza elimu, watu wakaendelea nayo kunufaika nayo, basi na wewe unaendelea kupata thawabu. Au waladun salih yad'u lah, au mtoto mwema anaendelea kukufanyaje, kukuombea dua. Kwa hiyo ukumbuke wewe ni tegemeo si la duniani tu, hata akhera ni tegemeo la mzazi. Ndugu Waislamu, bila shaka ni sehemu ya changamoto tulionayo sasa hivi, watoto kukosa dhakaa, kukosa njia sahihi za kufanya muamala na wazazi ambao kwamba wakati fulani ni wazito kuwabeba. Lakini ikiwa utakuwa ni mwerevu, utakuwa na akili nzuri, unaweza ukamfanya mzazi wako hata akiwa na uzito kiasi gani akawa mwepesi. Bila shaka njia za kufanya ni nyingi mno, lakini katika mambo ambayo kwamba ni ya lazima, kadri anavyokuonyesha wewe kukupenda, muonyeshe na wewe wampenda. Mzazi haonyeshi kukuchukia isipokuwa utakapokuwa umeacha njia, kwa sababu mzazi kumpenda mtoto ni kitu fitri. Zuyina linnas hubbu shahawati minan nisai wal banin, watoto, hii ni kitu tumeumbiwa. Sasa kwa mapenzi anayokuonyesha na wewe muonyeshe na kupenda vile vile, kama ilivyokuwa heshima anayokupa na wewe umrudishie heshima mtu yoyote, basi kwa mzazi heshima anayokupa, mapenzi anayokupa mrudishie. Lakini la pili, ndugu Waislamu, kumpa nafasi, kumsikiza, hata kama mengine unahisi hayatekelezeki na mengine unahisi haya bwana hayako sawa, mwache azungumze. Baba bwana wewe hebu nyamaza tu. Okay, tutajitahidi. Tutajitahidi. Wewe msikize. Msikize kila anachotaka kusema wewe, hata kama kingine vitekelezeki, ile kuwa umekubali kumsikiza na ukajitahidi alafu ukasema ukamwambia havikuwezekana, inatosha kumpa irtiyah, kumpa kutulia katika nafsi. Lakini ndugu Waislamu, mwanadamu anajulikana kwamba istiqlaliyat, yani ile kuwa unajitegemea inakufanya wewe uwe unapenda kujifanyia mambo peke yako. Ukishakuwa umekuwa una biashara zako, una familia yako, ni mtu mzima, unapenda kwamba mimi najiamulia mambo yangu sahihi. Lakini ukumbuke wewe bado utabaki ni mtoto wa fulani, na hisia kwamba wewe ni mtoto hata utoke mvi, baba ile hisia haiondoki, ana wasiwasi na wewe. Ukisafiri ana wasiwasi mpaka urudi. Hata kama wewe ni dereva unaendesha wewe malori, unaendesha mabasi, lakini unamwambia baba nasafiri, naenda Mbeya, naenda wapi, naenda wapi, safari ndefu, ukirudi ndo nafsi yake inafanyaje? Inatulia. Pamoja na hayo, kuwa na utaratibu wa kumshirikisha mambo yako yale ambayo kwamba hayana lazima yeye kuyatolea maamuzi, kuwa ayajue tu maisha yako. Ndugu Waislamu, katika yale mambo ambayo kwamba tunaweza tukasema ni makubwa, ni vizuri kupata baraka ya Mwenyezi Mungu kupitia wazazi kumshirikisha. Umefika mahali unataka kuoa, umefika mahali unamtafutia hata mke mtoto wako, akaja mume anataka kuoa binti yako, shirikisha wazazi. Pamoja kwamba wewe ndio baba tayari wamaliza kila kitu, lakini kuwashirikisha wazee kuna baraka na kunaleta hisia nzuri ambapo kwamba inafika mahali yule mzazi kukuridhia, kukufurahia, unaanza kufanikiwa wewe na wewe kutengeneza mazingira mazuri ya kufahamiana baina yako na wazazi. Ndugu Islam, al-i'tiraf bi fadli al-ab, kule kukubali fadhila za baba ni kitu cha msingi mno, kiweke mbele ya macho yako. Huyu ni babangu, huyu ni mzazi wangu, Mwenyezi Mungu kamchagua huyu kwamba ni sababu ya mimi kuwepo duniani. Huyu ni tangu nizaliwe nalia, naumwa kanipeleka hospitali, nalia na njaa, kapambana nipate chakula, nimeamka nimezaliwa sijui A wala B wala C, alifu wala B wala T. Huyu kahakikisha ananitafutia shule nzuri, kanitafutia madrasa nzuri. Hiki ninachokijua leo ni kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu kupitia baba. Sikwambii yule ambaye kwamba wakati fulani anakuja Mwenyezi Mungu kamjalia kupata baba alikamwachia tharwa, kamwachia huyo baba yako huyo ambaye kwamba kakuja wakati fulani kaanza kukurithisha kazi yake, bana mimi siwezi tena, endesha wewe, na wewe ukafanikiwa. Huyo baba atakiwa umshike miguu, toe shukrani. Ndugu Waislamu, bila shaka Katika eneo ambalo kwamba wewe hutoepukana nalo ni tasarufat au matukio ambayo kwamba wakati fulani mzee pale guarantee anakosea. Sasa taamul kwa mawaqifi hizi, kutaamul bilhikma, kutaamal kwa hikma, namna gani baba akakosea, uhakikishe unamsahihisha. Kuna yale ambayo kwamba hakuna haja kusahihisha, ni sehemu ya tabia, utaacha yapite tu, lakini kuna ambayo kwamba lazima afika bahali pengine baba ataka kwenda kuswali hataki kutawadha, inabidi muongoze, si ndio? Baba utakiwa utawadhe ndio uswali, sharti la swala kubaliwa lazima udhu. Hikma, busara. Akiambiwa jambo mkali, red fi'li yake ni moto, vipi utamfanya asiwe ni mtu ambaye kwamba ni wa ghadhabu hapo kwa hapo? Hikma, busara. Ndugu Waislamu, inafika mahali utumie kama alivyokuwa ametumia kwako kukupa dawa chungu kwa kutumia kitu kizuri. Wewe ukiwa mdogo ukishajua hii ni dawa chungu mara ya kwanza, ukiona kile kichupa kimeletwa tu wakataa, lakini akupa pipi, akupa chokoleti. Njia za kisasa wengine atobolewa tunda, ajua anywa tunda zuri, kumbe chini kaikiwa nini? Kaikiwa kichupa, anywa chungu, dawa iliyokuwa chungu, huku akidhani hili ndo tunda tamu zuri, kumbe kanywa dawa. Hikma, busara, hakutumia nguvu wala kumshika mikono. Hikma, busara katika taamul, katika mawaqif ambazo kwamba baba ni mzito. Mwisho kabisa, ndugu Waislamu, kama hii tulikuwa tumezungumzia wazazi, lakini tukumbuke kwamba muamala mzuri na watu ni ahadi tuliompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu huko nyuma kwamba tutawakaa na watu vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbali na daraja hizi za kwamba huyu ni mzazi, lakini tukumbuke daraja ya kibinadamu Mungu aliyotuumbia. Kila mwanadamu mwenzako ni ndugu yako. Sisi kila tutakapokwenda tutaishia kwa mama Hawa na baba yetu akiwa nani? Adam alayhi salam. Lazima kuwe na heshima baina yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuwe na masuhulia, tuhisi hisia za kwamba haya ni majukumu, sio hisani kukaa kwa wema na hisani na watu kwamba ni labda ni wema wangu, ni hisani yangu. Ni masuhulia mbele ya Mungu, utaulizwa, ni ahad. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat al-Baqara, wa idha akhadhna mithaqa bani Israil la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Nakumbuka pale tulipofunga agano na wana wa Israil kwamba hamtumwabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu na mtafanyia ihsani wazazi wawili, wadhil qurba, na watu wa karibu, wal yatama, na mayatima, wal masakin, na watu maskini, waqulu linnasi husna, na semeni kuambia watu maneno mazuri, zungumzeni na watu vizuri, wa aqimu sala. Baada ya muamala, kwanza ibada ya Mungu, ikaja miamala, halafu Mwenyezi Mungu akawaambia nasimamisheni swala, wa atu zaka, na toeni zaka, thumma tawallaitum. Baada yake nini? Mkageuka. Illa qalilan minkum, isipokuwa wachache katika nyinyi, wa antum muridhun, hali ya kuwa nyinyi mnapuuza. Kwa hiyo ndugu Waislamu, khutba yetu leo inatuzungumzia kwa jumla uwajibu wetu ambao kwamba ni uko juu ya shingo yetu, hatuna budi nao wala hatuwezi kukimbia kukaa kwa wema na hisani na watu amatan, na watu wote, lakini bishakli khas wazazi wako ndio wa kwanza katika kutaamal nao kwa muamala ukuwa special, halafu wanafuata wale ambao kwamba wametajwa katika Qur'an. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze tuwe ni watu katika waja wake wema ambao kwamba wataangalia wazazi wao kisawasawa, na atuthibitishie ujira ya yale ambayo kwamba tunawafanyia wazazi wetu, atukubalie amali zetu, atuwezeshe kuwafanyia wema na ihsani wazazi wetu, na vile vile atupe watoto wema ambao kwamba na wao watatufanyia ihsani na wema, na yale mazuri ambayo kwamba tunataraji kutoka kwa watoto wetu Mwenyezi Mungu atuthibitishie. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu wa sallam baraka ala sayyidina Muhammad.